Kenapa tak tidur lagi?
Msaada! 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 Nisaidie. Eh? Nisaidie.
Robi, hatima ya maisha yako unayo wewe mwenyewe. Robi, ili uweze kuepukana na kifungo hiki, nipe kitu ulicho nacho mwilini mwako.
Ya, jamani mimi.
Robi, nikabidhi. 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 Nikabidhi.
Riziki atatoa kwa mafungu.
Zainabu, huu mwaka wangapi? Mimi tokea nimeweza kwenda mjini, nimerudi. Kwa nini hutaki kuweza kubadilisha maamuzi yako? Zainabu, mimi nakujua, unajua mimi zako nakupenda. Na mimi siwezi kutamani mwanamke mwingine zaidi yako Zai. Na nimekusubiria mara ngapi? Zai. Sawa, mimi nimeweza kwenda shule kwenda kusoma. Nimewakuta wangapi? Nimeona wangapi Zai? Lakini mimi moyo wangu umeweza kufa kwako. Moyo wangu mimi nakupenda wewe Zai. Sawa, wewe umefeli umebakia kijijini. Mimi nimeenda mjini lakini haijalishi.
Basara, nilishakwambia nipe muda. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Tutaoana tu.
Muda wa nini? Muda wa nini? Angalia mimi nimefanya mangapi? Nimeenda mjini nimekutana na wanawake wangapi? Lakini nakupenda wewe Zai, sina mwanamke mwingine mimi zaidi yako.
Aye, aye, ao, ao, aye, aye.
Robi,
Wewe ni nani?
kwanza nikupe heshima yako. Kwanza nikupe heshima yako.
Wewe ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Zaituni. Naitwa Zaituni. Naitwa Zaituni. Robi, wewe ni mtu wa thamani sana katika ulimwengu wetu. Katika ulimwengu wetu.
Mimi mtu muhimu kivipi?
Robi, una kitu muhimu sana katika mwili wako. Hivyo basi, hiko kitu watu wabaya wanakihitaji. Ninakihitaji ili nikufanyie ulinzi.
Nimesubiria muda gani? Huu ndio muda sasa Zai. Fanya maamuzi. Eh? Natambua mwenzako mimi nakupenda.
Acha kuniletea maujanja yako. Mimi sina kitu kwenu, sawa? Mimi najijua ni Robi. Hayo mambo mengine unaoniletea mimi sielewi.
Robi, Fanya haraka iwezekanavyo nipate hiko kitu ndani ya mwili wako.
Sasa mbona mnaniambia vitu vya ajabu ambavyo mimi sivielewi yani? Eh?
Bwana Majaliwa,
Naam.
mimi nimekuja hapa kwa jambo lile lile la siku zote.
Swala gani hilo bwana Kipalala?
Unajua shamba lako lipo katikati ya mashamba yangu mimi.
Nafahamu hilo.
Sasa mimi ndugu yangu nilikuwa naomba uniuzie lile shamba. Nipo tayari kununua kwa gharama yoyote ile.
Hapana. Siwezi kuliuza lile shamba. Kwa sababu katika mashamba nina mashamba 7. Lile ndo nalitegemea, linanipa mazao mengi sana kuliko ni mengine yote. Kwa hiyo sitaweza kuliuza.
Karobi? Kuna nini kakaangu? Mdogo wangu Robi, kuna nini?
Eh? Nimetoka hapa naelekea hapo mtaa wa pili tu. Kimenitokea kitu ni cha ajabu sana. Wakati namuona nilijua kama ni binadamu. Lakini kadiri anavyoendelea nikaona huyu sio binadamu. Hata sauti yake sio iko, yani ni tofauti kabisa na binadamu. Nadhani sijui itakuwa kitu gani, sijui jinamizi, sijui nini, sijui kimepatikana.
Hivi wewe Robi, katika ulimwenguni kiumbe gani cha ajabu kinaweza kukutokea?
Dada, unaona hizi ni bangi? Sio bangi. Yani kitu ambacho kimenitokea huko ni sielewi, sijui jinamizi, sio jinamizi, yani sijui ni kitu gani.
Linakutokeaje mchana na jua kali lote linalataka nini?
Najua hivi ninavyozungumza kwa mtu yote hawezi kuniamini. Ila inawezekana pia, inawezekana ikawa ni wenge langu, lakini sidhani. Hebu acha nipumzike.
Kweli. Kapumzike, afu baadaye ukiamka tutaongea.
Lakini Majaliwa, mbolea inayotoka shambani kwangu ndio inaonepesha mazao kwako wewe.
Sifahamu hilo. Ila ninachojua naangalia mimi shamba langu lilipo linanipa mazao kupita kiasi. Kwa hiyo nalitegemea shamba lile, sitaweza kuliuza.
Basi ila nikwambie kitu kimoja tu Majaliwa, mimi lile shamba lazima nitalinunua, iwe kwa gharama yoyote.
Kwa kukuuzia nani? Ikiwa mimi ndo mwenye shamba, sihitaji nikuuzie.
Sina maneno mengi, acha mimi niende.
Mungu na Kipalala vipi? Mbona nilazimisha sana nimuuzie ile shamba? Hapana. Hili swala haliwezekani. Haliwezekani kabisa, na sitaweza kuuza lile shamba kwa sababu ndio nalitegemea mimi hilo. Wache nimuone mpaka mwisho wake anavyotaka kulifanya. Niko pamoja naye.
Sasa hapa niende huko. Vipi? Ah, tunataka tuone na pressure bwana. Ah. Jamani. Huku Huko umefanya nini huko? Kuna nini?
Mzee Kipalala
Mzee Kipalala kafanyaje?
ameniona na mpwa wake kule Zai.
Ah! Wewe bwana, sasa huko ndugu yangu unapolekea sipo. Elewa yule Zai hapa kijijini hamna mwanaume yote anayemfuatilia.
Mjomba.
Ae, ae,
Mjomba. Mjomba.
ao,
Zai.
Abe mjomba.
ao, ae, ae,
Na saizi mjomba.
Salama.
Abe mjomba.
Pole sana kwa kukimbia mjomba. Naona mjomba siku hizi unahitaji kuwa mwanariadha.
Hapana mjomba.
Sawa. Naomba uniambie, yule uliyesimama naye pale alikuwa ni nani?
Yule nilisoma naye sekondari na shule ya msingi, alikuwa rafiki yangu.
Mimi sihitaji kujua hilo. Ninachohitaji kujua yule ni nani.
Sasa wewe unachokifanya kwanza kumchokoza yule bwana. Oho, hapa kijijini wanawake kibao. Kwa nini usiwafuate mpaka kumfuata yule? Na bwana Kipalala anajulikana hapa kijijini. Mtata. Wewe leo unaenda kumchokoza yule bwana. Alafu pia unataka kutugombanisha mimi na mjukuu nani yake yule binamu yake, unaelewa mimi rafiki yangu. Unataka kutugombanisha kwa nini? Ah. Aye. Sawa, mimi nimekuelewa. Bwana wewe nenda ndani kapumzike. Ila bwana, achana na yule binti kumfuatilia. Hapa kijijini hamna mwanaume yote anayemfuata yule. Sio, unanielewa? Nenda ndani bwana. Ah. Bwana sasa anachotaka hiki.
Sawa, mimi nakupenda.
Hata kama anampenda vipi na kati bwana sasa anachokufanya yani analuka luka huko anapoenda sasa sipo. Ah, anafuata yule. Na yule mzee yule anajulikana kabisa yule Kipalala bwana ananongwa hapa kijijini. Lakini yeye haogopi. Ah. Mpaka ananikosesha. Ah, ngoja niondoke zangu mimi. Nani viatu nyewe vipo wapi tena? Na viatu vaga tena.
Anakaa kula anaitwa Bazara, mdogo yake na Kipawa, ndugu yake.
Sawa. Lakini kumbuka mjomba, masharti tuliopewa na mizimu. Unakumbuka upasi kuingiliwa na mwanaume yoyote mpaka tutakapokamilisha matambiko ya mizimu.
Ndio mjomba.
Kama unalifahamu hilo, basi unapaswa uwe makini. Manake ukikiuka tu masharti, tunaweza tukapata adhabu kali sana na mizimu katuadhibu.
Naomba unisamehe mjomba, sitorudia tena, naomba unisamehe.
Nakumbuka mjomba, mwanaume yoyote anataka kukuoa wewe, lazima nikuchagulie mimi mjomba wako.
ae, ae, ao, ao, ae, ae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni